Karibu sana kwenye Sports Update ya INK Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Karibu sana ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba hii leo kitakachoingia dimbani kwenda kwa kabili Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso majira ya saa 1 kamili za jioni. Kikosi ambacho kocha Abdullah Haki Benchikha amekithamini na kusema kwamba hiki ndiyo kikosi ambacho kitakachoenda kuipeleka Simba robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Golini katika milingoti mitatu ni Aishi Salum Manula, ni mchezo wake wa pili huu ameweza kurejea kwenye kikosi hiko. Mchezo wa kwanza kule Ivory Coast aliweza kuwepo katika milingoti mitatu dhidi ya ASEC Mimosas. Kocha Benchikha amesema kwamba hii leo inapaswa kurejea kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba kurejea katika milingoti mitatu. Golini ni Aishi Salum Manula, beki nambari 2 na nambari 3 ni Shomari Kapombe, Baba Esther na Mohamed Hussein Tshabalala. Center defender wamemaliza ni Che Malone Fondoh, bila kusahau Enoch Inonga Baka, lakini namba 6 yule mwamba kutoka Senegal Babacar Sarr amerejea kwenye ubora wake, lakini upande wa kulia kwa maana kwamba wing namba 7 ni Kibu Denis Prosper, lakini hii leo kocha Benchikha amekuja na mfumo ambao yeye anaamini kwamba huu mfumo hii leo utaenda kuipa matokeo mazuri klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Central midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma amerejea kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ni kama desturi yeye kufanya vizuri sana kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nambari 9 ni Pa Omar Jobe ameendelea kuwa imara zaidi, lakini namba 10 amesimama mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama. Upande wa 11 wing back ya 11 ni Luis Jose Miquissone, lakini mchezo uliopita Saido Ntibazonkiza amerejea kukua nje kwenye kikosi hiko, lakini nambari 9 ameaminiwa Pa Omar Jobe, nambari 10 mwamba wa Lusaka. Ilitegemewa kwamba mwamba wa Lusaka anatokea pembeni, lakini hii leo kocha Benchikha ameamini kwamba atakuwepo katika eneo la nyuma ya mshambuliaji. Tusubiri na tungoje kuona Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo wataenda kupata ushindi wa aina gani hapo majira ya saa 1 kamili za usiku.